Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na
Hey.
Nani huyu aliye?
familia yetu.
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Unaenda wapi?
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie. Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama unaenda.
Wacha niende.
Ndugu yako sio mimi nilimharibu. Ndugu yako alikuwa anaharibu pesa yake, alikuwa anaenda kwa ulevi na umalaya, akiharibu pesa. Hakuwa anatusaidia mimi na.
Yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi wazazi na familia yetu.
Sorry, revenge yako ilikuwa mpe mimba.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufuta. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Okay. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga asante na Mungu anazidi. Nacheka sababu huyu mzee kuna venye anatuchanganya, na mkiangalia pale mwanadada wetu amekaa, na tunataka tujue hii mambo iko namna gani, na mimi nimeleta huyu mzee maybe atuweze kutufafanulia kidogo, tuone itakuwaje. Mzee, mimi ningependa tu kukuuliza, huyu msichana ulimjuaje?
Uliza. Sana tulijuana tu kukutana.
Mkakutana mkajuana
Tukaongea na tukapangana tukapendana.
na mkapendana.
Yeah.
Mzee, mimi sitaki nikubebe vibaya kwa sababu ya maybe kuna watu wanaweza kufikiria vibaya.
Yeah.
And this is the only time maybe you can clear your name outside there. Juu hii video maybe itaonwa na familia yako, itaonwa na watu wenye wanakujua. Lakini hata kama tuko hapa, mi nataka tu niambie, sina ubaya.
Yeah.
Catherine ni nani kwa maisha yako?
Catherine alikuwa bibi ya ndugu yangu. Wakawachana. Wakagawana mali ya biashara. Wakati waligawana mali, Catherine alienda akaolewa kwingine na mali ya ndugu yangu na watoto wote wa ndugu yangu.
Wa ndugu yako.
Finally aliharibu ndugu yangu. Ndugu yangu akawa wazimu, akawa hajijui, kazi yake ni kunywa pombe, kujiangusha, kulala nje.
Kukunywa pombe.
Kazi ni kumuokota tu na kumtafuta. Inauma sana.
Inauma sana.
Yeah.
Ningependa kuuliza swali lingine liko hapa. Huyu ndugu yako ni namba ngapi?
Huyu ndio mkubwa wangu.
Ndio mkubwa wako.
Yeah.
Na ningependa kuuliza swali lingine lenye ndazidi kukuuliza, tunasikuuliza kwa ubaya.
Yeah.
Catherine ni bibi aliyekuwa bibi ya ndugu yako.
Aliyekuwa bibi ya ndugu yangu.
Hata kama ni bibi, mbona wewe unaingilia kufanya revenge ya ndugu yako?
Kwa sababu ndugu yangu alikuwa mtu mzuri na mtu mashuhuri na shughuli zake. Na sasa mbona kuachwa akuwe hivyo?
Na mbona hujaita huyo msichana umwambie tu ukweli, umwambie mzee? Akumwambie tu msichana wangu, mimi ni mzee na siwezi kudanganya. Mambo ya Catherine iko hivi na hivi na hivi. Sababu ukifanya kitu kama hii, hata pia kwenye aka anajishuku anadhani ni yeye, si kweli? Anajishuku anadhani ni yeye. So kitu kizuri ungemwambia hata uchukue hii simu yako upigie Catherine umprove. Kwa sababu hii story yako iko na mauaji. Si ndio kweli?
Inatajwa.
Inatajwa, na wewe umetaja mauaji. Huyo pia ametaja mauaji.
Yeah.
Iko na urogi.
Yeah.
Huyo ametaja urogi, wewe umetaja kumumaliza. Si ndio kweli?
Si ndio?
What do you think unakaa na mtu na hizo vitu zinatajwa, anaweza fikiria yeye ni nani? Si ni yeye ndio hizo vitu zinamuongelelea?
Ni yeye.
Utafanyaje ku make sure msichana ako sawa?
Huyu msichana yeye hana maneno na hayuko kwa hiyo maneno. Na juu hata yeye sidhani kama anajua huyo ndugu yangu.
Hebu Zara kuja hapa. Kuja hapa. Nasikia ati hii mambo haikuhusu, si ndio?
Haikuhusu au kuweko.
Ni nini kinakusumbua? Acha kulia, nini kinakusumbua hapa sana? Nini kinakusumbua?
Wacha kulia. Nini kinakusumbua?
Mimi nataka tu kujua Catherine ni nani? Nani alikuwa awekwe mimba? Nani alikuwa uwawe na kwa nini?
Huyu mzee mmejuana kwa muda, umesema kwa muda wa miezi 8, lakini mmekaa naye kwa miezi 2. Si ni kweli?
6.
Miezi 6.
6.
So my question is, mnalalanga na huyu mzee? Wewe unatumia protection ama unatumia?
Hapana.
Hautumii protection.
Sisi ni wapenzi tu.
Hamjafikia kuzaa. Na mzee, ni nani ulikuwa unataka kupea mimba? Umharibie maisha yake.
Ukweli ni kuwa huyu msichana tukikutana tu kukutana kujuana kuwa ati namjua baadaye ama najua watu wao.
Ulikuwa unamjua kivipi?
Nilikuwa namjua yeye peke yake. Na mimi tu. Sasa hii mambo ya hiyo inaonekana kwa simu ni mambo tofauti na yetu na huyu.
So sasa tukiwa hapa, kuna proof gani utaprove tuambie tuelewe? Si huyu unamaanisha na ni nani unamaanisha? So tuambie ni msichana mgani ilifaa upee mimba ama umuue, ni mgani kama si huyu?
Sasa hiyo inaweza ongelewa ikiwa hata mwenye kutoa ile ya mbele na hii akiweko.
Ili wewe ndo mumeongea na Catherine. Si ni ukweli? Si mumeongea na Catherine? So ni nani mna discuss huyo? Juu jina haijakuwa kwa hiyo conversation. Ni msichana.
Msichana lakini hajatajwa jina.
Sasa ni nani? Wewe tuambie jina yake ni nani?
Hata mimi sijui jina yake, lakini juu sijui kama ni huyu kwa sababu sijui mama yake ako na watoto ngapi.
According to you, mama yake ana watoto ngapi?
Sijui.
According to you ni huyu. Wewe mwenyewe unasema ni huyu.
Huyu hawezi pata hasara hapo. Juu ni rafiki yangu. Labda kaa tuliagana kuindana. Na kuinda Na huyo Catherine.
Wewe na nani? Mnawindana na nani? Na Catherine.
Na si umesema tena umjui?
Juu ya ndugu yangu. Hiyo hakuna siku naweza kubali hiyo kitu mara moja. Kwa sababu
Unataka ukubali mara ngapi mzee?
Kwa sababu ina madhara yake.
Madhara ni yapi? Madhara ni yapi?
Madhara ni ya kuwa anatuharibia ndugu.
Anawaharibia.
Anatuibia pesa.
Sasa hii revenge unataka ku revenge kwa mtoto wa Catherine?
Unajua wakati uko na hasira na ubaya, ni chochote tu unaweza kutana nacho.
Unataka ku revenge kwa mtoto wa Catherine?
Hata Catherine ni mwenyewe. Si amesema pia ataniroga na atanimaliza. Sasa si ni yule atakufa mbele.
What kind of revenge ndo nataka?
Wewe umesema mama yake anaitwa nani?
Margaret.
Sasa
Mama yake anaitwa Margaret. Huyu mwenye ana aya, uko na namba ya mama yako kwa simu? Aya mzee, nataka unionyeshe namba ya Catherine. Tuconfirm kama namba ya Catherine na namba ya mama ya huyu.
na mama
Hivyo tu.
Kwa nini anaamini Catherine ni mama yake?
Wewe toa tu simu tuonyeshe namba.
Sasa mimi sijai kusikia na msichana mwingine, so obviously ni mimi.
Toa tu simu
So wewe toa tu simu to confirm number, then it will be okay.
Namba tu peke yake tu. We just confirm the number, tuone namba ya Catherine ni namba ya Margaret.
Sioni haja ya kurudisha simu yangu mikononi yenu.
Mzee, fanya hiyo. Toa tu simu. We respect you. By the babangu ako age kama hii yako. Pia babangu ni age kama hii yako.
Mimi akirudisha ndugu yangu hiyo mambo inaisha.
Akirudisha nani? Nani akirudisha?
Akirudisha ndugu yangu.
Wewe ulienda kwa polisi ukaripoti?
Vile Hiyo si kitu ya kuripoti.
Ni kitu ya kufanya with your own hands.
Hiyo ni ya kupigana vita sisi wenyewe.
Kupigana vita. Sasa tufanye, sisi tunataka tuokoe msichana. Kama ni yeye ama sio yeye.
Na mimi sina hakika kama ni ama si yeye.
Mzee, tuonyeshe namba ya Catherine haraka haraka, sisi tuende. Tuna ubaya. Tuonyeshe namba ya Catherine. Madam, mwambie akupee simu. Juu mimi nitaweka
Hebu leta simu tuongee.
Wewe tupe ya mama yako.
Leta simu.
Nitaweka vijana.
Wewe tupe ya mama yako.
Leta simu.
Wewe toa namba ya Catherine tuandike kwa simu ya huyu msichana.
Leta simu tutoe namba ya Catherine. Mbona unaficha?
Yeah, mwambie akupee simu.
Mbona unaficha? Nipe tu simu nione namba kama zinalingana na ya mamangu juu possibly hakuna mtu mwingine mwenye nakuonanga naye, hakuna msichana mwingine mwenye nasikianga mkiongea na yeye. Nipatie tu simu mimi niangalie namba, nikisha confirm nione sio mimi naachana nayo. Naachana na hiyo story.
Hii simu mbona mnaninyang'anya mara nyingi?
Na si unakataa kutupia tu cha uzuri, nipe tu simu yako.
Iishe. Baadaye, lakini si leo.
Nipe tu simu yako, hakuna cha baadaye, wewe nipe tu simu yako, mimi sitaki story zingine.
Mzee, hakuna cha baadaye. Mzee, mpe tu simu.
Baadaye.
Mpe tu simu.
Ndio tu simu, si niko confirm number. Ama tena umeanza kushuku?
Confirm tu namba. Mbona unakataa tusiconfirm namba? Mpe tu simu tu confirm namba. Na bado unafunga koti.
Juu hiyo simu sasa naona italeta maneno ingine.
Haiwezi.
Hakuna sasa, si ujui Catherine, so ulisema ujui Catherine.
Kama unajua una uhakika. Haiwezi leta maneno.
Na sasa unipe tu simu ni confirm.
Sasa si nyinyi ndio mnamjua juu Catherine, nyinyi ndio mnajua namba yake.
Eh?
Simama hapo hivyo nyuma.
Simama tu hapo. Mzee ako na mbio. Mzee unafanyaga kazi gani?
Unafanya anaona anaangalia uwanja. Marcus, rudi huku.
Kama
Rudi huku. Mzee unafanyanga wewe mzee umewahi kuwa askari?
Nilitrain lakini nikarudi nikatoroka.
Sasa hizi mbio unatuonyesha nazo mambo huku nje.
Nikaachana nayo. Nikaachana nayo lakini siku hizi ni shughuli za kazi nzito nzito.
Kwa kazi nzito nzito. Za kutunyanyaza sisi hapa.
Patie tu namba.
Haya sawa, tusaidie. Marcus akikupita hapo, wewe na utajua sasa utalala wapi.
Leo
Sasa mzee fanya tupe tu namba, we confirm these things once and for all.
Patie simu. Patie tu namba. Hiyo tu.
So wewe uko na bibi, bibi yako alikufa.
Bibi yangu alikufa.
Sasa ukabaki na kasichana.
Kabaki watoto ni watoto nakuwa huyu msichana tulikubaliana naye atanishikilia.
Lakini mzee.
Na mimi nitamsimamia kwa chochote vile. Na sina hatuna maneno. Ya maneno hata hatukuwa hata na maneno, wewe ndio umekuja na maneno, lakini sijui tufanye nini iishe.
Mi sina maneno na wewe lakini nipe tu simu. Nipatie tu simu. Nipatie tu simu.
Kitu sio tunataka tu prove tu kutoka kwa Catherine, tu prove tujue ni nani.
Chenye itaisha nipe simu na ni hivyo.
So ni mtoto wa Catherine ndo unataka kum revenge, si ndio?
Lakini huyu si wewe ni wa Catherine.
Umesikiza?
Mi mamangu anaitwa Margaret. Lakini unataka ku revenge kwa mtoto wa Catherine.
Umesikiza ni mtoto
Kwa sababu ndiye
Tena amesema juu tena mtoto wa Catherine tena ni nani?
tena hujui mtoto wa Catherine, tena hujui Catherine ni nani.
si wakitokea wanaonekana, kwa sababu unajua kilichofichwa kinajitokeza.
Wewe unaona uta revenge ni kumpea mimba.
Sinataka Catherine pia aumwe vile tunaumwa.
Mbona hujamrevenge kwa kitu ingine?
Oh, so revenge yake ni yako ni upe mtoto wake mimba, si ndio?
Mbona huja revenge kwa kitu ingine ni kumpea tu mimba?
Si ndio? Sasa akienda akikuwa hivi na ndugu yangu anaendaga akikuwa hivi, si inafanana?
Oh, so unataka yeye akienda hivi na mimba afane na ndugu yako mwenye anaendanga hivi.
Na ndugu yangu akienda hivyo.
Sawa. Sasa tu haya tuonyeshe tuturidhike, sisi tukuruhusu wewe.
Nipe tu namba na ni hivyo.
Mpe tu, chukua tu simu mpe, aandike namba, hiyo namba ya
Nipe tu simu nichukue namba na niondoke hivyo.
Uandike.
Catherine.
Hiyo tu.
Tutaweza fanya hivi kumbe ni yeye mwenyewe.
Nipatie tu namba.
Andika tu namba.
Kwa
Haraka haraka.
Nipatie namba. Nipatie namba na siongei tena, ni unipe.
mbona naona uoga?
Ni kwani ni mamangu? Si unipe tu namba ni confirm sio mamangu. Ni confirm sio mimi, nipe namba.
Mzee mpe tu. Mpe tu andike.
Sasa
Mzee leta tu simu. Mzee unajua hatutaki tufurugane.
Hebu leta simu.
At this age of yours mzee hatutaki tufurugane. Haya sasa mwambie akuwekee password uweke namba.
Password.
Mwanilokie mzee. Na umuonyeshe namba ya Catherine na andike.
Unlock.
Andike.
wewe toa tu. Si uliona unaijua?
Anajua password yako?
Ah, naijua.
Haya andika namba hapo. Utuambie namba ni ya usikue target. Usikue target. Usikue target.
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Haya sio hiyo.
Sio hiyo.
Mzee anaweza shika hii simu yako? Ah, mzee nataka tunishike.
Mimi najua hutaki simu yangu wewe.
Hakuna umwombe ruhusa tena.
Wacha tu mzee nishike tu simu yako.
Ati usiombe ruhusa.
Eh.
Mzee nataka tunishike hii simu yako. Wacha tunishike tu kidogo. Sio hiyo.
Sio hiyo.
Hiyo namba umeandika hapa sio hiyo.
Sio hiyo.
Nataka niangalie kwa huyu mzee. Hebu confirm hiyo namba. Nuru umenipea simu kama italokiwa. Sijui hizi vitu zinasema hivi. Sikiza, tusikize vizuri.
Mzee John, achana na mtoto wangu. Hujui chenye tulikosania na ndugu yako. Wacha kuingilia hii maneno ama niende polisi.
Ukamwambia?
Wacha kuniambia utaenda polisi. Hata ukienda polisi mimi siogopi. Lazima urudishe ndugu yangu maisha yake ya kawaida na urudishe mali yake ili arudi kama kawaida. Kama sio hivyo nitakuadhibu hadi mwisho.
Inaonekana hiyo sauti.
Hata mimi najua kujilipishia.
Ni kama unasema sio yako.
Ndugu yako sio mimi nilimharibu. Ndugu yako alikuwa anaharibu pesa yake, alikuwa anaenda kwa ulevi na umalaya, akiharibu pesa. Hakuwa anatusaidia mimi na familia yangu, alikuwa ameniachia watoto. Sasa mi sio mimi nilimharibu.
Sio ndio ulimharibu. Tumalizie.
Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi wazazi na familia yetu.
So revenge yako ni kumpe mimba.
Ndugu yetu ameharibika kitu, hata hakuna kitu anajuaga na mali yote ameharibu.
Na mimi utajua mahali naendanga, mimi na wewe ni nani ataweza? Hata wewe nitakuharibu.
Kumbe ni wewe uliharibu ndugu yangu, si umejitambua? Pia mimi nitakuhangaisha hadi mtoto wako mtakutana naye kama hana akili mzuri.
Hebu karibia nayo hapa. Karibia nayo hapa.
Vile ndugu yangu alivyo, nitafanya hivyo. Na mimi mtoto wako nimefundisha Kunipenda.
Yako nilikataa.
Kwa hivyo niko na hakika nitamuhangaisha kama vile, ama naweza muua, na pia wewe naweza watafutia majambazi pia unyongwe kabisa.
Hebu hii sauti nani? Hii sauti, hii sauti, hii sauti.
Rudia hiyo sauti.
Utajua mahali naendanga, mimi na wewe ni nani ataweza?
Hii sauti huwezi ijua kwa mtu.
Hata wewe nitakuharibu.
Hiyo sauti naijua.
Unaifananisha na nani?
Na nani?
Inafanana na ya mamangu.
Na wewe umesema mama yako si Catherine.
Mamangu sio Catherine.
Hii sauti inafanana ya mamako.
Hii sauti inafanana na ya mamangu.
Mzee, useme tu ukweli kama unataka kuua huyu mtoto.
Hebu rudia hiyo voice note.
Siwezi huwa mtoto.
Hiyo sauti inafanana na ya mamangu.
Inafanana ya mamako.
Eh,
Lakini namba ndo hazifanani.
namba hazifanani.
Ndio hii.
Ndugu yako sio mimi nilimharibu. Ndugu yako alikuwa anaharibu pesa yake, alikuwa anaenda kwa ulevi na umalaya, akiharibu pesa.
Hiyo ni sauti ya mamangu mpaka ina hiyo accent yake ya Kikamba.
Hakuwa anatusaidia mimi na familia yangu, alikuwa ameniachia watoto.
Hiyo ni sauti yake.
Ya
Sasa mimi sio mimi nilimharibu.
Hii ni sauti ya mamangu.
So tutachukua namba ya Catherine. Sawa.
Chukua namba yake.
Mimi nitachukua namba ya Catherine. Cause mzee kuna venye unatubeba hapa. Mzee uko na familia?
Mimi niko na familia.
Acha nikopi namba ya Catherine hapa. Sawa. Madam, tufanyaje? Unashuku hii namba ni ya nani?
Mamangu. Ama labda hata ako na heading. Hebu tujaribu kutuma pesa.
Hebu nipigie mtoto kwanza. Kuna mtoto wake hapa amemsave my beloved. Nipigie tu hii simu yake ama nipige na simu ya mtu mwingine?
Piga na yake.
Mzee, tunataka tujue ukweli, tunataka tukushike vizuri sana.
Tujue ukweli.
Shika hivi, shika hivi. Mzee, mbona uko hivyo surely? Tunataka tujue tu. Marcus chungana huyu mzee.
Mimi naweza ruka hata hii.
Nzuri.
We unaitwa nani?
Anandi.
Unaitwa Anandi.
Eh,
Anandi, unajua babako? Unajua babako jina anaitwa nani?
John.
Oh, anaitwa John, eh?
Eh,
Wewe sasa uko wapi?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi.
Mm.
Mnaishi na babako?
Hapana.
Baba uishi wapi?
Mbona unaniuliza hiyo maswali yote?
Ah, niambie tu, kuna sababu kuna kitu imetokea. Dadi uishi wapi?
Ah, mbona unaniuliza hiyo maswali yote?
Kuna tu evidence nataka kutoka kwako.
Eh,
Uniambie tu dadi uishi wapi?
Unajua unafaa uniulize, unafaa uniambie mbona unauliza hiyo maswali yote ndo nijue kukuambia.
Nakuuliza sababu kuna kitu emergency imetokea na kwa hiyo simu ya babako nimekupigia tu na simu ya babako.
Eh,
Sasa kwa hiyo simu ya babako ni namba yako nimepata.
eh,
Babako anaishi wapi?
eh. Hiyo nayo unajua sasa unafaa uniambie ni nini imetokea ndo nijue kukuambia.
Okay, kuna ajali imetokea mahali. Tunataka tujue babako tunamtrace aje.
Oh. Bongo, Bongo anaishi Kiambu.
Anaishi Kiambu.
Eh,
Okay, kama babako anaishi Kiambu. Haya, wewe unaishi na nani?
naishi na mama yangu.
Unaishi na mama yako.
Eh,
Mamako hajakufa?
ako uhai.
We ni number 4.
Eh,
Aya. Mko wangapi kwenu? Kama we ni number 4, kuna watu wakubwa mbele yako?
ah, eh,
Kuna wengine nyuma yako?
Hapana.
Wewe ndo last born ama wewe ndo namba? Unajua msichana unanichanganya. Uko class? Bado unasoma?
Eh,
Sasa hata wewe shule unajibingi aje maswali wewe? Unaulizwa ili unajibu ili. Wewe ni number 4. Wengine wako nyuma yako ama wako mbele yako?
Tuko wanne na mimi ndo last born.
Uko form?
Mimi ndo niko class 8 saa hii.
Sasa wewe uko ehe, hizi ni shida tupu sasa. Aya, mimi nataka uniambie mama ako wapi?
Mama tuko na yeye.
Wapi?
Mama.
Si huko nyumbani.
Saizi ako hapo?
Kona mama.
Ah, ametoka kidogo ameenda kwa duka.
Simu ni ya nani? Kama unasema hii simu ni ya nani?
Hebu kuja.
Simu ya mamangu alikuwa ameniachia.
Aya, mimi nataka unajua namba ya mamako?
Bibi yako hajakufa.
Hii namba ni ya mamako ama ni yako? Huyu msichana mzee, mbona mtoto wake ananisumbua kichwa hivi? Ama hivyo ndo mnaishi? Mara simu ni yake, wewe umemsave
Hii namba
Si unasikia hatuishi pamoja na mama yake.
wewe una
Lakini si uliniambia mama yake amekufa.
Anaishi. Sasa kama siko na yeye mimi namuondoa tu.
Na mbona ukasave jina?
Hai, mbona ukaniambia amekufa?
Sikiza mzee. Mbona ukasave jina ati my lovely daughter? Wewe unasave bibi yako lovely daughter? Wewe msichana, hii namba ni yako ama ni ya mama yako?
Uliniambia bibi yako amekufa. Kwa nini ulinidanganya?
ni yangu.
Msichana, mbona wewe ni muongo wewe?
So for the 8 months umekuwa ukinifeed na lies, si ndio?
Juu simjui,
Kwa sababu hatukai
Hujui nani?
Ngoja.
na yeye, hatukai na
juu
Amke na
yeye.
sikujui wewe.
so ukikosa wakala mtu amekufa, si ndio?
Sasa ningesemaje juu
Haya, mimi nataka kukuona. Naweza kupata aje?
So uko na bibi.
Mbona unaniona?
In short, you are not yet a widower.
hatukai na yeye, ushawahi muona?
Huyu mtoto atusaidii Marcus.
Wewe
Ati ako class 8. Mara kwao yeye ndo wa mwisho wako form, mara ni first born.
hebu kata hiyo simu kwanza, atuambie kwa nini alinidanganya bibi yake ameoa na bibi yake amekufa. Like what the fuck?
Mzee, mbona mzee unakaa Mungu?
Bibi yako amekufa aje na ulindanganya 8 months?
Unasikia huyu amekwambia hatukai pamoja, si ndio? Sasa ya nini, kwa nini ningesema ako na hayuko?
Heri tu ungeniambia
Ule ako ni ule
So bibi yako
ametoroka.
mnakaa na yeye,
amekufa ama aka alive?
ako life, lakini hatukai na yeye.
Lakini mbona ulisema amekufa?
Mbona ulinidanganya amekufa?
Sasa mtu kama mkai na yeye
Najua hii watu wametusumbua sana, kama huyu ameroga ndugu yangu, si hata huyu unaweza toroka asiroge.
Sasa wewe ukisumbuliwa utasema mtu amekufa? Wewe ukisumbuliwa utasema mtu amekufa?
Yeah.
Hata wewe sasa umeanza kunichanganya. Bibi yako ako uhai ama amekufa?
Haya tupe
Haya, namba ya bibi yako iko wapi?
ba bibi yangu iko kwa hiyo simu uko naye?
Hey, kwa hivyo bado hata mnaongeanga na yeye. Kwa hivyo mnaongeanga na yeye.
Siwezi, hawezi futwa, si ni mzazi.
Mzee, nikwambie kitu kimoja. Kama haujajua, you might be the victim mwenye anataketiwa kuuliwa. Nakwambia tu ukweli. You might be the victim.
Okay, sasa wacha tufanye aje? I might not be the victim. Lakini nataka uniambie aje, nani unapanga kuua? Tushajua mtoto mwenye anataka kuwekwa mimba ni mtoto wa Catherine.
Mimi nimechukua namba ya Catherine na naenda kuongea na Catherine vizuri.
Catherine ndiye atakuelezea kwa sababu yeye ndiye ametoka na hii maneno.
Ah. Sasa Catherine ni mteja ama? My true fan. Acha nitafute namba ya Catherine hapa.
Unajua, unaweza kusema si kufanya, unaweza sema kitu juu ya hasira.
Okay, so ngoja. Umekataa kuturevealia.
Hii napigia Catherine, napigia Catherine. Naingia. Namba ya Catherine nimejaribu hapa haingii.
Ha?
Huyu ni muongo.
Namba ya Catherine haingii. Mzee, wachana na simu. Unashika simu. Mimi nataka kuongea na Catherine.
Kwani simu yangu imekuwa yako?
Na si wachane nayo na sini yako.
Mimi simu yako. Wacha mimi nakurudishia simu yako.
Simu ni yako. Hata wewe usitusumbue sasa.
Eh.
Unaona?
Unadanganya hapa bibi yako amekufa, kumbe ako uhai, uko mpaka na namba yake.
Simu ya Catherine hata haiongei chochote.
Tena Catherine, ni usimame na msimamo moja.
Eh, ni wewe tu.
Ah, mimi naye sikutaki.
Hai.
Mimi naye usijifanye msimamo ni mimi.
Lakini mzee wewe,
Sasa mmeleta maneno. Eh.
Huyu mtu ananidanganya mara ngapi? Ananidanganya mara ngapi?
Mara hiyo tu.
namba ya Catherine. Mzee, si uache tunapigia ama utaki?
Sorry, the mobile subscriber cannot
Namba ya Catherine haingii. Unajua huyu mtoto, acha ni mkoli. Huyu mtoto anatubeba wana. Huyu mtoto anatubeba ujinga. Mpaka tujue ukweli.
Ama pia ni mwongo kama babake.
Sasa sijaelewa. Mna mzee, ama namba ya nani ya mama iko hapa, hapo tuone. Hapo na simu ingine button. Hello.
Hello.
Msichana, nataka uongee kama mtu mwenye unajielewa, unaenda kujoin form 1, sawa?
Mwambie ongea kama mtu ako na akili.
Eh,
Nakuuliza maswali na narudia mara ya mwisho. Unaitwa nani?
naitwa Anandi.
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 Eh,
Anandi, uko na miaka ngapi?
sasa hivi niko na 15 years.
15 years, ha?
Eh,
Nimekuuliza vizuri. Hiyo namba ni yako ama ni ya mama yako?
ni yangu.
Mama ako wapi?
Ametoka ameenda kwa duka.
Mama hajakufa?
Ah, kwa uhai.
Mbona babaka anasema mama yake amekufa?
Mbona ulinidanganya?
Mama yangu ako uhai.
Okay, babaka anakunywanga pombe?
Hapana.
Na mbona anasema mamaka alikufa kitambo mkazika?
Hey.
Ai, mama yangu ako uhai.
Hajakufa.
Eh,
So bibi yako bado ako hai.
So mzee unatudanganya, si ndio? Babaka ako hapa. Unatudanganya?
Ndiye baba yake ako hapa.
Sasa nimemwambia uko hapa.
Eh.
Wewe msichana, nataka unisaidie mahali.
eh, eh.
Mama akikuja tu hapo unipigie. Na kusomea na haya, andika namba yangu 07.
Eh,
Uko na mahali pa kuandika?
eh,
0714.
eh.
Unaandika ama unaitika tu?
Naandika
Unaandika wapi?
kwa karatasi, naandika.
Haya, 0714 15 2208.
Eh, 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 sawa.
Mamako akifika tu hapo unipigie. Usisahau kunipigia simu.
Mbona nasema alikufa na mnasema akikuja nimpigie?
Si babako ni anasema mama yake alikufa?
Kwa nini anasema hivyo na ako uhai?
Muulize last time aliongea na babake ilikuwa lini?
Mara ya mwisho uliongea na babako lini?
Mimi ama mama yangu?
Wewe uliongea na baba kama mlionana lini?
Last month.
Hey.
Oh, last month.
Eh.
Muulize kama alikuwa na mamake.
Amuongeangi na yeye.
Ah, si sana.
Akujangi nyumbani?
Ah.
Ni sawa. Mama akikuja umwambie hii namba unataka uongee na wao. Sawa?
Sawa.
Eh, unipe namba ya mama.
Sawa.
Ama namba ya mama iko kwa hiyo simu?
Eh.
Wacha nichukue namba yako nikupigie unisomee, sawa?
Sawa.
Wacha nichukue namba yako. Sawa, nimechukua. Nitakupigia unisomee namba ya mama.
Sawa.
Sawa sawa. Shika simu yako.
Sawa.
Hata ana wasiwasi.
Yaani mzee ashtuki. So my people, wewe mwenyewe rate this thing. Mzee, ni nini kinaendelea hapa? This mzee huyu ana, hebu muulize maswali ya mwisho, hata mimi sitaki kuongea sana. Nimrelease. Malizana tu na yeye. Malizana tu na yeye.
Mbona ulidanganya bibi yako amekufa na ako hai?
Kwa sababu nakupenda.
Sasa kunipenda inamaanisha udanganye bibi yako amekufa?
Ningekwambia niko na bibi, ungenikubali.
Na si ungeniambia mmeachana, ungeniambia tu mmeachana na mimi ningekubali juu mmeachana.
Tuliachana.
Sasa lazima ungesema amekufa?
Eh, ndio ukubali.
Last time uliniambia uliongea na mtoto wako ilikuwa lini?
Eh, siku mingi.
Yeye amesema one month ago. Na kwanza ulikuwa huko.
Tunaongea na simu.
Mimi acha nikwambie nishachoka.
Ushachoka.
Leo imekuwa the worst day of my life. Mimi hata sitawahi taka kukuona tena kwa maisha yangu. Umenidanganya na pia mimi kumbe nikiweza ondoka ndivyo unaweza danganya nimekufa ndo upate mtu mwingine. Huyo msichana mwenye unataka kupea mimba, mimi sitaki kujua.
Sasa huwezi nisamehea.
Lakini siwezi. Ah. Labda hata ni mimi ndo nataka kupea mimba. Labda ni mimi ndo nataka kupea mimba ama ni mimi unataka kuua.
Hapana.
Mimi naye hata siwezi kuamini tena. Siwezi.
Utaniamini tena?
Wewe si mtu mzuri. Afadhali niende nikae na hawa wengine lakini wewe si mzuri.
Sasa unaona hiyo mambo yetu imeharibiwa ni huyo kijana wako.
Mimi naye hata sitaki stori zako tena.
Hata huwezi nisamehea.
I swear, siwezi.
Sawa tu.
Hiyo ni shida yako. Mimi hata nishachoka na wewe.
Hata mimi nimekubali Mungu yuko, atanisaidia.
Kupata mwingine ndo uue, ndo upate ishe mimba, ndo upate revenge.
Wewe umeuliwa. Wewe umeguzwa.
Ndo na mimi tena uende useme pia mimi nimekufa, si ndio? Sasa plans zetu zote zimeishia hapa.
Zimeisha.
Nataka ni kuadvise kitu kimoja. Na siongee. Ukitoka hapa unaishi wapi?
Kiambu.
Kwa huyu.
Eh.
Usiende huko, enda nyumbani. Nyumbani kwenu wapi?
Naenda Nyeri.
Enda ulale kwa beshte yako kwa sababu naweza kuhitaji kesho, sawa? Enda ulale kwa beshte yako. Mzee aendi kulala na wewe leo. Leo enda ulale kama panga imelala nje.
Hivyo hivyo.
Hivyo.
Nilijua
Sababu mambo iko hapa mzee, mpaka tujue ukweli. Ni nani unaongelelea kwa? Msichana, mimi nakwambia.
Mimi siwezi kaa na madara. I can't stay with a
Toka hapa enda ulale hata kama ni kwa beshte yako. Kama kesho nakuhitaji hapo ukuje tumalizane hii mambo ndo ujue the person mwenye wanaongelelea.
Kwa nini mnaongelelea mimi tu, hamtaki kuona huyo Catherine ama huyu mama?
Sawa? Tumekuambia vizuri tupee Catherine, umekataa. Namba namba iko kwa simu imezimwa.
Si amezima simu.
Unataka sisi tutoe wapi Catherine?
Imezimwa. Sasa ni Catherine mwenye maneno au ni mimi?
Basi wewe ukileta Catherine utamleta, tutaongea na Catherine. Ukitaka tumlete kesho.
Sawa.
Mimi nimesema asante, mbarikiwe na mzidi kubarikiwa. Na mimi nimekwambia uende wapi?
Kwa rafiki yangu.
Usirudi kwa huyu mzee.
Sirudi huko.
Ulikuwa na nia.
Mimi nakwambia tu ukweli. You might be the victim.
Sirudi.
Na kama unataka kwenda, enda. Tushatoboa siri, sisi hatuna lingine. Unaweza ongea na Otis vizuri, maybe anaweza kupea mahali unaweza lala. Otis ya kwange mbaya. Sasa mzee unacheka nini?
Sasa kucheka lazima.
Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Asante.
Cause huyu msichana she might be the target mwenye wanasema auliwe, apewe mimba, afanyiwe kila kitu.